Yo, it's your boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Ni kukumbushe tu so kubonyeza batani iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification baada ya kengele kuja. Yeah. Na as you know, Tanzania TZB tumekumbwa na msiba baada ya kuondokewa na rais wa awamu ya tatu ambaye alikuwa anafahamika kama Benjamin William Mkapa. Yes, na mwili wa rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa ulikuwa ukiingia leo pale jijini Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru. Yeah. Na tumesikia tetesi nyingi baada ya kifo cha William Benjamin Mkapa. Yeah, as you know, tumeona familia ya Mkapa imesema kwamba hayati Rais Mkapa yani alijisikia vibaya na alipopelekwa hospitali ambako ilithibitika kwamba alikuwa na malaria hadi kufikia saa 2 usiku wa Alhamisi Julai 23, 2020 alionekana anaendelea vizuri huko hospitalini akitazama taarifa ya habari na kusoma magazeti kupitia vitabu mbalimbali na kufuatilia kura za maoni ubunge wa CCM Tanzania. Na kama tunavyojua alikuwa ni mtu fulani mfuatiliaji sana, alikuwa anapenda kufuatilia mambo ya CCM, kufuatilia vitabu, na tunakijua kitabu chake ambacho kinaenda kwa jina la My Life My Purpose. Yeah, afu ikawa hivi baadaye hayati Mkapa alijaribu kunyanyuka lakini alishindwa, na aliposhindwa alishindwa kuinamisha kichwa.
Yes,
Baada ya hapo alithibitika kwamba amefariki dunia kutokana na mshtuko wa moyo ambao unafahamika kwa jina la cardiac arrest. Ndio kilichopelekea rais mstaafu wa awamu ya tatu Rais Benjamin Mkapa. Msemaji wa familia amesema wamelazimika kueleza chanzo cha kifo cha mzee Mkapa kwa undani kutokana na kuanza kuenea kwa uzushi mwingi mtaani kuhusiana na kifo cha rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Ya, na hii ilikuwa ni update fulani ambayo nilikuwa na kujuza kifo cha Benjamin Mkapa ambavyo kimetokea, na ni ukweli kwamba alipata mshtuko wa moyo no kitu ambacho kikapelekea afariki ghafla. Hatujui ni mshtuko gani, iza ni nini kilipelekea mpaka akapata huo mshtuko, lakini endelea kubaki ndani ya Masesyo Online TV, utapata update kali kwa wakati ambao unahitajika na wakati ambao ni sahihi. Usisahau kubonyeza button nyekundu pia na kutana notification, pia usisahau kutropisha comment yako, utakuwa umetisha ile mbaa ile kino.